Ubingwa baina yetu na waliotuharibia ni beaten. Lakini mwisho wa siku hawa nani TFF wakasema hata ngoja tuwawekee karibu karibu, yani kufungua mwaka pap, fungua na hao walioharibia ni beaten. Mwisho wa siku kweli metiki. Yule Simbilisi kampeleka mwishoni kwenda kutangaza ubingwa, huyu aliotuharibia ni beaten na amewekea karibu karibu. Mechi ya kwanza 2023 mwaka mpya pap, Ihefu huyu hapa. Ni jinsi gani nitakapompelekea pira kifurufumbi? Ushawahi kukutana na kipira na kifuru? Wewe ushawahi kukutana na kifurufumbi? Kuna kifurufumbi kile kinachotimkaga vumbi afu kinazunguka hivi kinabebaga mpaka takataka. Baba kikukukuta hicho. Ukitoka hapo unajisikia kizunguzungu kihindihindi, baada hapo chali ndio kitakachomkuta Ihefu. Hakika Ihefu alimkaba muuza visu. Yaani kutufunga lile goli siku ile ni sasa na kumkaba muuza visu. Alafu yule ulomkaba muuza visu, muuza visu akasema ha, alhamdulillah, akaamua kuondoka. Sasa mwisho wa siku umezunguka wewe mwizi. Unakuja kukutana tena, alafu umekuja kukutana nyumbani kwake. Piga mahesabu. Huyo mwizi anapata hesabu kiasi gani? Haki ya Mungu Ihefu namuonea huruma. Nitamkunguta mpaka alomtuma. Yaani alomfunga alotufunga ile goli moja kule. Siku leo nampelekea kipindi cha kwanza kile, namtandika kwanza. Nampiga yeye hivi zile tatu litumwa awe mwenyewe, nampiga mbili zile kwamba nataka point, alafu nampiga tena, nikamwambia alo kutuma mwambie na yeye namsubiri mwezi wa 4, kwa sababu wakati tumefunga ile kule Mbeya kuna watu upande wa pili walipiga kelele wakati wana Yanga, sisi tulikuwa tuna enjoy, hatuna tumerelax, tuna unbeaten 49, tupo na mkubwa mwenzetu Arsenal, hatuna noma, hatuna kwele, lakini upande wa pili walishangilia mpaka walizimia. Sasa siku ya leo tunaomba siku wakati wanashangilia, tunaomba na siku ya leo wakati Ihefu baada ya kumgalagaza sasa, baada ya kumkunguta sasa, maana leo kuna kumkunguta na kumgalagaza. Baada ya kumkunguta sasa, tunaomba wakati kanalia ka Ihefu, huyo alikuwa anacheka sio, naye tunaomba na yeye ayamsaidie kulia, huyo kulia kupokezana. Kwa hiyo nitakuwa msaidie kulia. Huyo wakati analia, huyo anasema mama, kwa pokeza.
Yes,
Kwa sababu ukiangalia huyo anayemtuma, yeye mwenyewe kwangu waga fuidafu. Unaona? Kwa hiyo ndio maana unakuta hata sisi tuna enjoy tu ndani ya Dar es Salaam. Wenzetu unaona kama sasa hivi wamelihama jiji, wanazurura huko, nasikia wamezurura mpaka Dubai huko, wameenda kuzurulia huko, lakini ni halali yao kwenda kuzurura. Kwanza kabla watu wa sasa hivi lazima mchukue na muweke rekodi. Jamani, huyu kocha ambaye amefunga mkanda mkwiju, mliona mkanda wake mkwiju ule. Sasa kabla hajapiga kelele kocha wao, mpaka sasa hivi ujue kashakung'utwa mechi mbili na katoa sare moja. Hiyo lazima muelewe. Ina maana kapigwa mechi ya kitaifa pale Zanzibar, kapigwa mechi ya kimataifa pale Dubai na katoa sare mechi moja ya kimataifa. Kwa hiyo sasa huyu anayefunga mkwiju mwacheni, waacheni waendelee kuzurura wakati sisi tunashusha vyombo huku, tunashusha mawe. Michuano ya kimataifa itakavyoanza, sisi wakati tunaendelea kwenda kuwatafutia hawa kina mama ambao wapo nyumbani wanatuandalia vitunguu huku nyumbani, wakati tunaendelea kuwatafutia kule kimataifa, wasije watakapoguduliwa sasa, wasije kapiga kelele ho tunafanywa hujuma na Yanga. Maana wale wakishaguduliwa kule kimataifa, sisi wakati tunaendelea kukwea pipa tu baada ya wanasema kuna watu wanatuhujumu. Na wakati wao wenyewe sasa hivi wanazurura. Nyewe wenyewe mashahidi. Tunaona wanapozurura. Sisi tumekaa hapa tumerelax mpaka sasa hivi hatuna noma, tumerudi kwenye kombe leo, kombe la miguu ya kuku, tumerudi hapa tuna enjoy mara pap mwaka mpya Ihefu huyu hapa. Eh bwana, hakika leo nitamchakaza.
Anakupa ngapi leo Ihefu?
Yaani leo huyu ukichokoza kuwafunga, yaani ni sasa na kutimua mzinga nyuka nda mbio. Sasa kama wewe ni kiwete lazima utoke manundu. Kwa hiyo mwezi wenu mnaniona kilichonikuta eh. Mwezi wenu nilimchokoza kule Mbeya na kigoli kile nikashangilia, kilichonikuta leo mama, nimetoka nimeumuka manundu kila mahali. Kwa sababu unavyowachokoza wananchi. Unataka nini? Na kati mimi na unbeaten mimi zinaolingana na unanichafulia mimi gazeti, kanichafulia gazeti mtoto huyu. Sasa huyu mtoto huyu siku ya leo jinsi nilivyokuwa na hasira naye na una muda unaganda huyu jamani. Yaani ningekuwa na remote ningebonyeza ile pipi saa 12:30 hii hapa, yule mtoto tumkaribisha hapa tumgonge gonge tuondoke zetu. Naona ananicheleweshea muda. Yaani
Lakini mzee Utopolo, nikurudishe nyuma kidogo. Metacha Mnata amesainiwa tena kumalizia miezi hii 6 iliyobaki. Wakati anaondoka wanayanga mlimzomea kweli kweli, leo amerudi.
Unajua kuna kitu kimoja lazima uelewe. Unajua binadamu hakuna roho kamilika. Mtu anaweza akafanya jambo hapo la ajabu ajabu, mwisho wa siku sio akili zake. Kwa hiyo mambo mengine maamuzi ya viongozi tuachie viongozi. Kazi ya shabiki itabaki kwa shabiki, kazi ya shabiki na kazi ya viongozi itabaki kwa kazi ya viongozi. Viongozi anafanya kazi kuleta wachezaji. Kwa hiyo ndio maana hata ukiangalia hata Metacha Mnata kabla hajatua aliomba radhi. Ila nahisi labda kabla hata hajaondoka nahisi aliomba radhi. Unajua kuna sometime watu wana binadamu sisi hatujakamilika. Ndio maana ukikumbuka kuna nyimbo ya Bahati Bukuku ile anakuambia dunia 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 nini ile nyimbo haina huruma.
Wamemtumtumu ndugu zake. Mwisho siku alipokwenda Mbeya kule, mtoto wake nitakuwa katwe panga pale. Kuna mzee mmoja akasimama akakamata panga akasema, kama kuna mtu wote tulokaa hapa, kama kuna mtu hajawahi kutenda kosa, basi akamata ili panga wa kwanza kupiga panga. Walivyotazamana kila mmoja akajikuta anakosa anakosa, mwisho siku akabaki anamtazama mtoto. Kwa hiyo sasa hivi kazi ya shabiki huwezi jua viongozi na Metacha Mnacha ameongea nini, washayamaliza. Sasa wewe shabiki kazi yako ni kushangilia, kiongozi kazi yake kuleta wachezaji. Baada ya hapo tutoe ubingwa. Tukianza malumbano sasa hivi kuna mechi kadhaa huko mbele. Sisi tunachohitaji sasa hivi kuanzia viongozi mpaka wachezaji pamoja na mashabiki, tunachotaka mechi zetu sita. Mechi zetu sita tutangaze ubingwa. Metacha tuachie viongozi. Ila sisi mashabiki kazi yetu ni kushangilia na kuja uwanjani. Haya mambo mengine tuachie viongozi.
Bwana MZEE UTOPOLO, neno moja bwana. Muda mfupi unaokuja timu itawasili mwezi wa 7 kwenda kuziana.
Bwana, dakika 90. Bwana, kwanza angalia kwenye majukwaa wakati mpira unaendelea. Muda wote utakuta watu wote kwa zipo juu kwamba imo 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 baba nimekwambia tunampiga wiki 7, hatuna huruma. Unajua ile mkauli ya kusema kwamba ukitaka kumuua nyani funga kitambaa usoni afu anza kumgaragaza. Nitamkunguta mimi, sitomtazama kiongozi wa Ihefu, sitomtazama mchezaji wa Ihefu, sitomtazama sijui na kunguta mimi pasipo kuona huruma mimi, ili iwe fundisho kwa watu wengine. Unaifunga Yanga, ukiifunga Yanga umeifunga timu ya taifa ya Tanzania.
Bwana, nashukuru sana.
Yeah, big up. Hebu muulizeni huyo nahodha baadaye kule, baba vipi kichapo utakuta na ugulia kichapo baba hicho.
Cha kumalizia, Utopolo umefanya usajili wa wachezaji lakini pia mtani wako ukafanya. Neno gani la kuongea hapa?
Kwanza kuna mwokotaji alafu kuna msajili. Unajua unavyomchukua mchezaji, unavyomsajili mchezaji, unaangalia hata aliko kuwepo, unamchukua kwanza yupo kwenye timu gani? Je, anatumika kwenye timu ya taifa? Lakini wenzetu wale nimeangalia kwa mchezaji aliyomtambulisha juzi, hata kwenye timu ya taifa hayumo. Kwenye klabu kuna mechi kama mechi zilikuwa 22. Katika mechi 22 kacheza mechi 2, hajacheza mechi 20. Lakini wakati mimi nimechukua mchezaji kutoka pale Zambia, huyo Kennedy, katika yani yeye ndo kinara wa ufungaji kama unavyomwona Mayele Bongo. Kwa hapo unaona wameniletea Benzema tena wa Bongo. Unaona bana. Kwa unaona jinsi gani kwamba mimi nachukua watu ambao wapo wanatumikia timu ya taifa, hata kwenye klabu wanaotokea anaongoza kimagoli. Ukija kwa mchezaji ambao tena nimemsajili Mamadou anatumikia timu ya taifa na mpaka sasa hivi anashiriki CHAN pale Algeria, sio Algeria ile, anashiriki Algeria. Lakini ukiangalia wenzetu unaona wanamkuta mchezaji hana mkataba, yupo nyumbani anapika vitunguu, ndio wao size yao, yani wao kuchukua. Ndio maana ukiangalia hata umri, ukiangalia wachezaji, ukiangalia Kennedy huyu Kennedy jamani, hivi na yule mchezaji waliomtambulisha wao kule, wao unaona hadhi kweli zinaendana kweli? Unaona huyu ni kijana, yule kule babu. Ukija kwa Mudathir haya, unaweza kumlinganisha na yule nani walomchukua pale Geita, nani yule nani walomchukua Geita, Saido. Wewe unaona ni jinsi gani kwamba wao wamemchukua babu faza yule, lakini ukiangalia Kennedy ni kijana, unaona. Ukiangalia umri wa yule bwana, ndio maana unakuta hata kwenye mechi waliocheza na wale nani wale wajerajera wale Saido, wakasema kwamba mnaona moto kashao, lakini unaangalia wale wachezaji walikuwa ngapi na hawa nani wajerajera walikuwa ngapi, wale walikuwa pungufu, walikuwa wameenea, na ndio maana Saido siku akaonekana. Sasa kama Saido kweli ni mchezaji, mbona alivyokwenda Dubai, mbona amechapika na Saido alikuwepo kule pale nani pale Zanzibar pale wamechapika, wakasema kwamba mechi ya kirafiki. Je, Dubai mechi ya kwanza wamechapwa, mechi ya pili wametoa sare. Je, waulize Saido hakuwepo au alikuwepo? Kwa wale waokotaji, kwa sisi hatuzungumzi na wazurulaji FC, maana sasa hivi wale wanazurula, sisi tunaona tunaleta wachezaji. Kwa sasa mechi zikianza hapa tusije tukaanza kuleteana lawama. Sasa itakuja kuonyesha aliokuwepo nyumbani na aliokuwa anazurura. Itajulikana nani alikuwa nyumbani na nani alikuwa anazurura. Faida ya kukaa nyumbani ndio hii hapo. Unaona tumemleta Mamadou, tumemleta Kennedy, tumemleta mchezaji wa kutoka pale Mali pale nyumbani kwa Nabi. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba faida ya kukaa mimi nyumbani kwamba mimi naangalia watu ambao wanacheza hata kwenye ngazi za mataifa. Sasa wewe unakwenda kuchukua mchezaji katika mechi 22 kacheza mechi 2, mechi 20 zote hamna, alikuwa nyumbani.
Wewe toka 2020
Hebu acheni masiala nyie.
hajacheza bwana.
Unaona bana. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sasa hata hii kombe la kimataifa zikia zinaanza kesho kutwa tu. Atakapokuja kukung'utwa kaanza kupika pika vitunguu hapa nyumbani, wasije kaanza kulaumu kwamba oh, unaona tushapigwa, kaanza kumlaumu kocha. Kocha mwenyewe mimi kwa jinsi nikimwangalia yule kocha jinsi alivyotua hapa, naona anataka kuja kumuua tu mzee wa watu kwa pressure, kwa sababu kikosi mle hamna. Alafu kocha mwenyewe yule nikiangalia, yani kashajichokea babu. Kwa unaona jinsi gani kwamba yeye mwenyewe kwanza ana pressure mpaka sasa hivi kwanza yule babu.
Andikeni historia, kashapigika mechi mbili. Kikosi cha kule nani kule pale Zanzibar alipanga yeye kala kichapo. Ameenda kule Dubai, kikosi kile walichochapika kwa kazi alikuwepo yeye mwenyewe.
Kapigwa moja katoa sare moja.
Alikotoka sare pale pale Dubai yeye mwenyewe kocha kapanga kile. Kwa unaona jinsi gani tayari mechi mbili kashachapika, katoa sare moja. Kwa unaona jinsi gani kwamba mle hamna kocha. Kocha itakuja kujulikana sasa tutakapokuja kwenye ligi kuu tukavaza mechi za kimataifa za shirikisho za klabu bingwa. Mimi nitakuwa shirikisho, yeye atakuwa klabu bingwa. Atakapokuja kukung'uta anachapika tatu, anachapika tatu, biashara inakuwa hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo sasa itajulikana sasa nani mpanda ndege na nani mpanda matembele. Mimi nitakuwa napanda zangu ndege, atakuwa napanda matembele nyumbani. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi siongei na Wazurulaji FC, na ndio maana kumbe sasa wameamua kuhama Tanzania, wameenda kwenda kujificha Dubai kule. Kumbe walikuwa wanaficha hizi aibu za kuchapika kwa sababu walijua kabisa kule hakuna video inayochukua. Kumbe dunia ya sasa haya kama kiganja cha mkono tu baba, unachapika dakika mbili nyingi, watu washapiga jamani, kalishachapika jitu huku, unaona.
Haina siri. Haina siri.
Kwa hiyo unaona jinsi gani wale watoto wa Mudi wazurulaji, kwa hiyo tunawasubiri warudi huko walikotoka kudanga, maana danga limetoka kudanga kule. Kwa hiyo na sisi tunasubiria kwa hamu, wasingekuwa wamepeleka mbali tarehe ile walikuwa wameipanga mara ya kwanza, sijui ilikuwa sijui ya mara ya kwanza ilikuwa mwezi wa pili, unaona bana.
Mbali sana. Ilikuwa mwezi wa 3 hapa.
Kwa hiyo unaona jinsi gani wametupeperushia ndege wangu yule.
Mke wetu, yule mke wetu.
Kwa hiyo lakini si haba wala hata silalamiki, waache wampeperushe. Mimi najua kule walikotupeleka mwezi wa 4 huko tutakuja kucheza hapa mechi hiyo hiyo, tunamkunguta, tunatangaza ubingwa.
Wametupelekea mbali mke wetu.
Kwa hiyo TFF wako vizuri, wako smart, very good, very good, very good.
Shukrani.
Eh bwana, poa poa.
Kingine braza.